Yaani kama kuwasamehe wengine wewe ni mpaka vikao vya familia. Manake sala ya Bwana inakubana na wewe unapoenda mbele za Mungu kuomba msamaha kwa dhambi ulioifanya kwa siri, inabidi kikae kikao, wakusanywe watu, kama ni mtaani, kama ni kanisani, jambo lililolifanya kwa siri utangaze nimezini, ndipo utasamehewa. Kama ambavyo unawasamehe wengine, wewe nao usamehewe hivyo hivyo. Mimi siwezi kumsamehe mpaka aite wazee wa familia, watu wa ukoo waje tukae kikao, ndipo nitamsamehe, aniombe msamaha hadharani. Wewe una makosa unafanya, Mungu haiti watu wala wazee ndio uombe msamaha kwake. Maandiko yako wazi, yametufunulia ya kwamba kwenye sala ya Bwana tunasema utusamehe sisi kama nasi tunavyowasamehe wengine. Manake vile ambavyo sisi huwa tunasamehe. Swala sio kusamehe tu, kweli unasamehe, lakini huwa unasamehe vipi? Manake vile ambavyo sisi huwa tunawasamehe wengine na sisi utusamehe. Manake ninachokukumbusha, jifunze kuwasamehe watu bila gharama. Alafu kwa Mungu unataka kusamehewe tu bure. Sikiliza, kusamehewa ni conditional. Namna unavyosamehe wengine ndivyo unavyosamehewa na wewe. Ndio maana maandiko yako wazi. Ukisoma kwenye Marko 11:25 mpaka 26 anasema kila msimamapo na kusali sameheni kwanza mkiwa na neno juu ya mtu yoyote, ili Baba yenu wa mbinguni naye awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamtasamehe, wala Baba wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kwa hiyo nataka nikwambie kuna watu mpaka sasa hivi wana dhambi hawajawahi kusamehewa na Mungu kwa sababu wao hawasamehe wengine. Kwa njia mojawapo ya kushinda uovu na dhambi, tunapokuja kwenye dhambi samehe. Lakini ili uweze kutoka kwenye changamoto fulani ya uovu, jifunze kuwarehemu wengine.